Kwa hapa Vigwaza tuna shida kubwa ya maji kwa sababu hatuna mabwawa wala hatuna visima wala bomba hamna. Tuna visima vidogo vidogo tu ambavyo tunachimba wenyewe kwa mikono. Kwa hiyo kwa huu msaada ambayo mmetuwezesha, tungeomba na serikali watuunge mkono, watuwezeshe ili tupate na sisi maji. Kwa kusikia kilio chetu sisi kama wafugaji, kwa sababu kilio chetu kilikuwa ni maji, na tunashukuru kwa hatua hii tuliyofikia. Tunaiomba serikali ya Vigwaza watuunge mkono na waiunge mkono hii kampuni binafsi ya.
Nashukuru kwa kweli kwa kampuni mliojitoa hivyo, tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu sisi hapa tuna shida yetu, ni shida kubwa sana zaidi. Changamoto sisi ni maji kwa ajili ya wafugaji.
Shida ya maji. Tunashukuru kwa hawa ambao wametusikiliza kilio chetu, kwa kweli kiwango hicho walichofikia tunashukuru sana, na tunaomba serikali ya kijiji na yenyewe itusaidie, ituunge mkono kuungana na hawa wenzetu ambao waliojitoa kwa kweli, watusaidiane wote, wasaidiane kwa msaada huu. Tunapata shida sana. Yaani mara nyingine watoto wanaenda shule hawajanawa maji hamna. Utaenda mama mtu huko utashinda bila maji. Mtoto anaenda asubuhi ni mchafu. Lakini kwa kiwango hiki tunashukuru, kiendelee hivi hivi mpaka baadaye tutakayopata haya maji. Watu sichoke jamani, watusikilize hichi kilio, ni kikubwa sana, ni majanga makubwa. Hata ukiwa una chakula una maji hujala.
Kwa binafsi nianze kuwashukuru shirika hili kwa msaada wao mkubwa wa kuwahitaji kuwafikishia maji wananchi wetu. Lakini jitihada ambazo zilizopo kama serikali iko mbioni kuwafikishia maji wananchi wote katika vitongoji vyote vilivyopo katika kijiji cha Vigwaza. Walishapimiwa baadhi ya maeneo, kwa hiyo kinasubiriwa ni bajeti kuweza kuwasogezea miundombinu ili waweze kuvuta. Kwa hiyo tuwashukuru kwa mchango huu, lakini sisi kama serikali tuahidi tu tutawasaidia hizi fedha ambazo mmezitoa tutashughulikia ili wananchi wetu waweze kupata maji. Huu mchango utawasaidia kuwavutia kila mmoja kufikisha majumbani kwake kulingana na gharama ambazo kwa idadi ya watu ambao watatosha.
Kwa majina naitwa Sophie Da Costa. Tumefika katika jamii ya Wamasai leo kutoka katika shirika lisilo la kiserikali ambalo linaitwa Doors of Hope. Lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya hii siku ya Debt for Climate ambao ni deni la hali ya mabadiliko ya tabia nchi hapa Tanzania. Lakini kikubwa tumekuja kuisapoti jamii ya Kimasai kwa kuwaletea huduma ya maji ambao sisi kama sisi shirika ambao sio la kiserikali hatuwezi kuwasapoti kwa asilimia zote kwa sababu ina kosti kidogo, fedha ambazo ni nyingi ziko nje ya uwezo wetu. Mradi kukamilika kwa ajili ya kuvuta maji hapa Vigwaza ni takriban shilingi milioni 5,500,000. Lakini sisi kama shirika tumeweza kufikisha kiasi cha shilingi 500,000 katika jamii kwa ajili ikiwa ni mwanzo ukiwa ni mwanzo kwa ajili ya projekti ya maji. Tunaiomba serikali na wadau binafsi ama makampuni ambao wataguswa kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii ya Kimasai waweze pia kuondokana na hii shida ya ukame kama mnavyoona uhalisia wa eneo husika tulilopo.
Kwa majina naitwa Rahma Kiriwe, ni miongoni mwa members wa Debt for Climate Movement Tanzania. Na Debt for Climate Movement Tanzania ni movement ambayo ina lengo la kushawishi vijana kupaza sauti zao kwa ajili ya ku demand mataifa makubwa waweze kufuta deni ambalo linatukabili sisi kama nchi ya Tanzania ama Global South countries kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hili Debt for Climate ikifanikiwa kutokea, kama madeni yetu yataweza kufutwa kwa namna moja ama namna nyingine, sisi kama mataifa ya Global South tutaweza kujipanga namna gani tunaweza tukatumia zile hela tulizokuwa tunatumia kulipa mikopo kwa ajili ya kujiwezesha sisi wenyewe kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tutaweza kuja na innovative ideas, innovative solutions ambazo tutazifanya sisi wenyewe kama ni adaptation na mitigation, lakini pia kuweza kusupport vikundi vya vijana Tanzania ambavyo vinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kama ni projects ambazo zinaweza zikaleta impact whether ni mjini ama ni vijijini, lakini kwa namna moja ama namna nyingine sisi wenyewe tunaweza kujiwezesha na kujisupport kwenye hili gurudumu la mabadiliko ya tabia nchi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.